Maiwi, hujawahi kuniangusha.
Mauaji leo eh?
Hujawahi kuniangusha. Niambie leo umemwandalia nini mkwe wangu Matilda, eh? Kwanza nina mkwe wa kishua hatari. Huyu ndio mkwe bwana nilikuwa namtafuta mimi. Na Mungu akajua akaniletea.
Ndio mama yetu wakishua.
Eh?
Mhm.
Mkwe kama mkwe.
Haiwezekani.
Haya, sasa umemwandalia vitu vizito sana.
Mpaka tuna kiwi.
Hebu niambie ni vitu gani hivi? Kutoka Love Dots.
Maiwi, hapa kuna chicken wings.
Ehe, chicken wings hiyo hapo.
Chicken wings. Yeah, hii ni potato wedges.
Potato wedges.
Mhm.
Aha.
Hii ni broccoli, ni mboga mboga hii vegetable.
Mboga mboga. Aha.
Broccoli ni zucchini, karoti and others.
Aha. Tuko hapa kwenye plantain.
Hapa kuna plantain. Hii hapo plantain. Haya, hii ni beef.
Tuna nini? Beef. Ehe.
Hii ni salad yetu.
Salad.
Ni salad ya lettuce.
Ehe.
Hii hapa ni apple salad.
Huko salad ziko mbili.
Salad ziko mbili.
Kuna hii ya lettuce na kuna hii apple salad.
Lakini tuna fruit.
Tuna fruits hapa. Ehe. Jamani, jamani, mambo ya Love Dot pale tuna juice.
Pale tuna fresh juice.
Jamani tuna fresh juice, Madam Tete. Jamani mpaka meza imekuwa ndogo.
Inabidi tu update jiko.
Haya jamani, karibuni.
Asante.
Karibu sana mama.
Mamkwe. Mamkwe, karibu Tanzania.
Asante sana.
Karibu Tanzania.
Karibu sana. Tanzania tunapenda kula vizuri.
Asante. Nenda kawape ujumbe wa South Africa Tanzania,
Hatuna shida.
hatuna shida. Wamezoea kukariri Tanzania ni nchi, sasa hivi ni Tanzania ya Mama Samia. Unaona mambo ya kina Mama Samia? Tanzania hatuna shida.
Karibu sana mama.
Umeona eh?
Karibu sana.
Na mkwe mie hatuna mbambamba.
Mko umepata maiwi.
Mkwe umepata.
Mkwe nimepata na mimi mwenyewe kanipata.
Maiwi mko? Maiwi.
Tumepatana.
Wamepatana.
Tumepatana.
Ndio hivyo hivyo.
Hapa tuko vizuri.
Mkwe anasema lazima uwe na kucha nzuri, lazima uwe smart.
Ah, lazima. We mkwe wangu unamuonaje?
Mkwe jamani.
Mkwe umemuelewa, hujamuelewa?
Mkwe umepata. Mama yetu yuko vizuri.
Jamani, yaani ukisikia Mungu anakupa kufanana naye ndio huyu.
Ndio huyu.
Hilo toto linaloongelewa sasa ni
Ndio hili hapa.
na misuko yako ya miaka 100.
Wabongo ndio wamemuona sasa hivi.
Yaani mpaka utazikwa nao.
Kabisa.
Jamani mama, karibu sana Tanzania.
Karibu sana.
Karibu sana sana sana.
Ngoja tuwaletee drinks zenu sasa huko.
Kwa kweli.
Haya.
Eh?
Wow. Labda tuje kuniangusha. Balaa. Yaani bora mume wangu ameoa mke ambaye hajui kupika, hapendi kupika. Kwa sababu ungekufa. Ungeoa mtu ambaye anapika kama Love Dot. Nakwambia saa hizi si ungekuwa tunakubeba na wheelbarrow. Kwa hiyo bora umepata mtu ambaye kupika hapendi. Nakusaidia. Ungekuwa kila siku unaandaliwa hivi vitu. Ndio maana wanaume wa Kitanzania wana mavitambi. Yaani wana matumbo makubwa.
Na maziwa.
Unamwangalia hivi unasema hivi huyu mwanaume anaweza kweli hata kumpa mke wake nani vizuri?
Sasa hivi wana matiti. Njoo.
Umesikia hapo? Woza! Woza, woza. Huyo ndio mkwe wangu, umesikia?
Anachangia mada.
Ndio mkwe tunaongea mada, sio mkwe unakaa unajificha ficha.
Tunaongea mada. Eti wewe ukaenda ukakae kule, mama mkwe yuko kule, inahusu?
Nini? Eti mama mkwe umeona wapi inahusu?
Haihusu, mambo ya vijijini haya.
Habari ndio hiyo.
Mambo ya mjini haya.
Asante, asante sana mkwe wangu.
Mama yetu akishua bwana.
Ndio hivyo. Bwana.
Mama akishua sana my way.
Nani bwana?
You are blessed.
Yani I'm blessed kwa kweli.
You are blessed.
Yani I'm blessed.
Kwa
Mume wa
Acha wivu wewe.
kweli.
kishua, mama wa kishua.
Mama akishua. Wifi je?
Hapo sasa.
Wivu akishua.
Yaani Mungu kanibless.
Wifi anakuwa wifi njoo huko naitwa.
Wifi uko bize na nani?
Wifi unaitwa.
Jamani wifi naye mmemwona wifi yetu alivyo akishua.
Haiwezekani jamani, yani wifi tunaye
Eh?
Na tunatamba naye.
na tunatamba naye. Kakaangu ndo huyu miaka
Eh?
Miaka 100.
100.
Misuko kaanza toka huko.
Msemeni mtakavyosema, sisi wifi tumemkubali na makucha yake.
Waze!
Kama kaka kashaamua, si tusemeje?
Tuseme nini?
Unaongea nini?
Tunafanya hivi.
Mi mwenyewe wifi yangu namuelewa.
Mama mkwe mwenyewe ndo kama huyo mnayemuona hapa.
Ndio huyu mkwe wangu.
Ndio hivyo eh.
Ana mbambamba.
Akikunania anakuambia tunakaa mtu mbili.
Mungu anakwambiaje?
Mkwe anakuambia tunakaa mtu mbili. Alimwambia mtu South Africa, wewe subiri Ramadhani ishe.
Yetu wanapigana.
Au sio? Eh, kwa nini mtu
Naona kwenda kwenye cha unyonge ili wewe.
Iweje? Unyonge wa nini?
Ah, habari ndio hiyo.